Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, ujambo na karibu katika neno lake Mwenyezi Mungu. Naitwa Benson Mwanza, na hii leo ningependa tuangazie jambo na ambalo ni muhimu katika maisha yetu, na iwapo tunataka kuishi na kuona mwaka wa fanaka na ambapo tutampendeza Mwenyezi Mungu. Tumekuwa tukiangalia mambo na ambayo tukiangazia tutakuwa na mwaka wa fanaka. Hiyo jana tuliweza kuangalia kumtolea Mungu dhabihu katika haki. Tukaona ni kutembea katika utakatifu na kutenda yote na ambayo tumeagizwa na Biblia na kumruhusu huyu Yesu Kristo achukue usukani wa maisha yetu. Na hilo ningependa tuangazie jambo lingine na ambalo limefanya wengi wasifaulu katika haya maisha. Maisha ya Ukristo ndio ninayoyazungumzia, na hata wengine katika maisha ya kawaida, lakini nataka kuzungumza na wewe kuhusiana na hili jambo, waoga hawataurithi ufalme wa mbinguni, ama watu na ambao ni waoga hawataingia mbinguni. Na tuanze na kusoma pale kwenye kitabu cha Mithali sura ya 29 mstari wa 25. Ukipenda kitabu cha Proverbs chapter 29 verse 25 inasema hivi: kuwaogopa wanadamu huleta mtego, bali amtumainie Bwana atakuwa salama. Kuwaogopa wanadamu huleta mtego, bali amtumainie Bwana atakuwa salama. Huyu ni Mithali anaandika pale, na anaandika tu simple, anasema hivi: kuwaogopa wanadamu inakuwa ni kama mtego. Yaani in simple ni kama unaondoka katika njia zake Mwenyezi Mungu. Wakati unaogopa wanadamu unasahau kwamba kuna Mungu aliye juu mbinguni na ambaye wanadamu wote wako chini yake. Na hivyo wakati na ambapo unaingiwa na uoga, unaanza kuogopa wanadamu, utapata hata unaingia katika dhambi kwa sababu umewaogopa wanadamu. Lakini Biblia inaongeza na kusema hivi, bali amtumainie Bwana atakuwa salama. Kwa sababu gani? Kwa sababu unapoweka matumaini yako kwake Mwenyezi Mungu, unakuwa unajua ya kwamba hauogopi chochote, hauogopi wanadamu yoyote, haumtegemei mwanadamu yoyote, lakini unamtegemea Mungu pekee. Na hivyo hautakuwa na uoga, na hivyo hautakuwa na kuingia katika mitego, hautakuwa na kuingia katika dhambi. Kwa sababu katika Biblia unaposoma utaona wengi walioingia katika dhambi kwa sababu ya uoga. Nikuonyeshe tu mfano pale. Tuanze kwenye kitabu cha Yohana sura ya 12 mstari wa 42. Inasema hivi: walakini hata katika wakuu walikuwemo wengi waliomwamini. Walimwamini nani? Yesu Kristo. Lakini kwa sababu ya Mafarisayo hawakumkiri, wasije wakatengwa na sinagogi. Angalia, wengi walipo Yesu Kristo alipokuwa anahubiri neno lake hapa duniani, neno lake Mwenyezi Mungu, wengi waliamini, lakini kwa sababu ya Mafarisayo, kwa sababu ya kuwaogopa, na ili wasije wakatengwa na sinagogi, wakakosa kuamini, hivyo wakakosa kupokea wokovu sababu ya uoga. Napenda zaidi lugha ya Kiingereza vile inavyoweka ule mstari, inasema hivi: nevertheless many of the leaders believed in him, but because of the Pharisees they did not confess him, for fear that they will be put out of the synagogue. Angalia, hawa waliamini Yesu Kristo na mafunzo yake, walikuwa waupokee wokovu, lakini kwa sababu ya kuogopa kwamba wataondolewa katika sinagogi wakakosa kumpokea Yesu. Wale wana wa Israeli hawakuelewa wakati wa Yesu Kristo kuja, na hata alipokuwa katikati yao bado hawakumuelewa, hawakumjua, hawakujua wakati wa kutembelewa kwao. Na ndio maana wale waliokuwa karibu kuelewa kutembelewa kwao waliamini, lakini kutokana na uoga hawakuweza kumwamini huyu Yesu Kristo. Kwa sababu ipi? Kwa sababu waliogopa kutengwa kutoka kwa sinagogi. Uoga ukawazuia kutoingia katika ufalme wa Mungu. Uoga ukawasaidia kutoamini Yesu Kristo na kumkiri, yani kumkubali. Vile tu nyakati nyingi unasikia na kunenea, lakini kwa sababu uko katikati ya marafiki zako unaogopa kumkiri na kinywa chako kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa sababu tayari umesikia neno, Umeliamini, lakini unaogopa watu watakuchukuliaje. Pale unapoteza siku yako ya wokovu. Na unaona pale neno limetuambia nini? Kuwaogopa wanadamu huleta mtego, kwa sababu wakati na ambapo ungeokoka kuna uwezekano Mungu alitaka jambo likufikia wakati huo, lakini ukaogopa, ukamwonea haya, ukakosa kupokea ile injili yake, kama vile hawa viongozi walivyomwamini lakini wakashindwa kumkiri. Kwa sababu ipi? Kwa sababu waliogopa kutengwa, ama wale mafarasisi, maana walikuwa pale waliowaogopa, na ili wasije wakawatenga kutoka sinagogi. Na pia unapoangalia pale, pia mfano mwingine, angalia katika kitabu cha Mwanzo sura 26 mstari wa 7, inasema hivi: watu wa mahali hapo wakamuuliza habari za mkewe, akasema ni ndugu yangu huyu, maana aliogopa kusema ni mke wangu, watu wa nchi wasije wakamua kwa ajili ya Rebeka, kwa maana alikuwa mzuri wa uso. Rebeka alikuwa mke wa Isaka. Na unaona Isaka, Biblia inatuambia kwamba watu wa mahali hapo wakamuuliza habari za mkewe, akasema ni ndugu yangu huyu, maana aliogopa kusema ni mke wangu, watu wa nchi wasije wakamua kwa ajili ya Rebeka, kwa sababu Rebeka alikuwa mrembo zaidi. Isaka akaingia kwenye mtego. Isaka akaingia kwenye dhambi ya kudanganya, akasema mke wake ni dada yake, kwa sababu aliogopa watu wa nchi ile alipokuwa ameenda wasije wakamua, kwa sababu mkewe alikuwa mrembo zaidi. Na pia unaporudi nyuma utaona babake ambaye ni Ibrahimu na ambaye ni baba wetu wa imani, pia anaingia katika mtego, anaingia katika dhambi ya kudanganyana. Alipoenda Misri pia akaulizwa kuhusiana na Sarai, akasema pia ni dadake, kwa sababu alikuwa mrembo sana na aliogopa kwamba angeuawa, maana mfalme alijichukulia Sarai. Na unaona mpaka Mungu anamtuma malaika kuja kumuonya yule mfalme asimguze Sarai. Kwa sababu ipi? Kwa sababu Ibrahimu alidanganya, aliingia katika mtego sababu ya uoga. Uoga ulimuingisha katika dhambi, ikambidi Mungu kuingilia. Isaka vivyo hivyo akaingia katika mtego kwa sababu ya uoga, akaingia katika dhambi kwa sababu ya uoga. Na pia mfano mwingine tunapomalizia pale katika kitabu cha Ufunuo, Biblia kuna jambo inatuambia pale katika kitabu cha Ufunuo sura 21 mstari wa 8 inatuambia hivi: bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi nao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hiyo ndiyo mauti ya pili. Kwa nini waoga wanawekwa pamoja na waasherati, wanawekwa pamoja na wachawi, wanawekwa pamoja na zile dhambi ambazo tunaziogopa? Basi jua waoga hawataurithi ufalme wa Mungu, waoga hawataingia mbinguni. Maana uoga, ukimwogopa mwanadamu unaingia katika mtego. Tumeona mfano pale. Na pia ukiwa na uoga hautompokea Yesu Kristo, kwa sababu tumeona mfano na wale watu viongozi wa sinagogi na ambao waliamini injili ya Yesu Kristo, lakini kwa sababu waliogopa watatengwa kutoka sinagogi hawakumkiri na kinywa chao. Pia tumeona Ibrahimu akaogopa, kunradhi, Isaka akaogopa kusema huyu ni mke wangu, kwa maana aliogopa kuuawa na watu wa nchi. Kwa sababu ya uoga akaingia katika dhambi. Na ndio maana Biblia inatuambia waoga ni sawa tu na wasioamini, ni sawa tu na wachukizao, ni sawa tu na wauaji, ni sawa tu na wazinzi, ni sawa tu na wachawi, na hao waabuduo sanamu na wauongo wote. Sehemu yao ni katika ziwa la moto. Acha uoga. Maana Biblia inatuambia hivi kwenye Timotheo wa pili sura ya 1 mstari wa 7, maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Maana roho wa Mungu tuliyempokea hakutupa uoga. Yeye ametupa ujasiri, ametupa roho wa ujasiri, roho wa upendo na roho wa nguvu. Kwa hivyo wacha uoga, acha kuwaogopa wanadamu. Tekeleza hilo Mungu amekuagiza ulitekeleze mwaka 2022. Acha uoga. Kama Mungu amekwambia anza huduma, anza huduma. Kama Mungu amekuelekeza kufanya jambo, lifanye, wacha uoga. Kama ni wakati wa kuokoka, unaposikia Yesu Kristo akibisha, usimfungie nje, mruhusu katika moyo wako. Usiogope kumkiri.
Kwa sababu ya majirani zako, usiogope kumkiri kwa sababu utapoteza sehemu fulani ya hii dunia. Usiogope kwa sababu waoga hawataurithi ufalme wa Mungu. Waoga hawataingia mbinguni. Mungu ametupa roho ya ujasiri. Wewe Mkristo unayenitazama, jua ya kwamba uoga hautoki kwake Mwenyezi Mungu. Uoga ni mtego wa shetani. Hata Biblia imetuambia wanaowaogopa wanadamu wanaingia katika mtego, lakini wamwaminie Mungu watafanikiwa. Kwa hivyo jambo la kwanza ni kumwamini Mungu. Ukishamwamini Mungu hauna lingine la kuogopa, maana unapoogopa wasiwasi ndipo unapoingia. Na ndio maana Yesu akawaambia msiogope, maana ni pamoja nanyi. Kuna mistari kadhaa inazungumzia usiogope, maana ni pamoja na wewe. Nawe huu mwaka 2022 usiogope chochote, maana Mungu yu pamoja nawe. Roho wa Mungu na ambaye ni Roho Mtakatifu na ambaye ametupa, sio roho wa uoga, ni roho wa ujasiri anayetuwezesha kufanya yote. Kwa hivyo purpose, hautaogopa tena. Purpose kwamba uoga ni mbinu ya shetani kukuondoa katika njia za Mungu, kukuondoa katika kumwamini Mungu. Na umeona pahala pa waoga ni jehanamu. Tujihadhari na uoga huu mwaka wa 2022. Unapojisikia unaogopa, itisha roho wa Mungu, maana huo ni mtego wa shetani, anataka uondoke katika njia za Mungu. Ndio maana anaweka uoga, uogope huo tajiri wako. Ndio maana ameweka uoga, umwogope mchungaji wako badala ya kumheshimu. Ndio maana ameweka uoga, uogope watu walio juu yako na ili uwaabudu. Naye Mungu hataki waogope. Mungu anataka umtegemee yeye pekee. Purpose huu mwaka, uoga si sehemu ya maisha yako. Baba, ni asante kwa neno lako. Umetufunza kwamba uoga si sehemu yako. Waoga wote wataingia kuzimu. Baba, umetuonyesha kwamba uoga unatuingisha katika mitego ya kuingia katika dhambi. Mahala na ambapo tumeingia katika dhambi sababu ya uoga, Baba, tunaomba ukatusamee. Mfalme wetu na Mungu wetu, tuondolee uoga, maana tayari umetupa Roho wako Mtakatifu na ambaye ni wa ujasiri. Mfalme wetu na Mungu wetu, na ambao wengine wameingia katika magonjwa sababu ya uoga, wengine wameingia katika tabu sababu ya uoga. Baba, enda ukawakomboe na uamiminie Roho wako Mtakatifu na ambaye atawawezesha kutembea katika njia za ujasiri, na wasiruhusu waogope mwanadamu yeyote, lakini wakutumainie wewe. Maana tumeogopa wanadamu tukakosa kukutumainia wewe. Baba, tunatubu, katusamee. Pokea utukufu na heshima ukiwa katika kiti chako cha enzi. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Asante sana na hata kwa kuyatazama haya mahubiri. Kama hujasubscribe, tafadhali subscribe na Mwenyezi Mungu atakubariki. Naitwa Benson Mwanza na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele.